Mambo vipi? Naitwa Ivan Oneseven, kipenzi cha uaminifu, ila wachepukaji na wababaifu hawanipendi. Niko ile eneo, kuna brother nimekuja kuonana naye, ni mwendelezo wa matukio ya kuwakomesha wasaliti.
Halo?
Kaka, inakuwaje?
Kaka kwema.
Mimi mbona nimefika hapa?
Nimeshafika hapa, uko kwa wapi?
Mimi niko hapa eneo ambapo msema tukutane hapa Chillax, sijui Chillax ndo niko hapa.
Ah, na mimi ndo natokea hapa.
Ah, ah.
Ah,
Inakuwaje mzee baba? Kama kaa fresh.
Kama kaka. Fresh.
Tukae nje hapa, mbona kama nje kuna makelele makelele. Tukakae ndani. Odi. Habari. Samahani. Salama, habari za hapa? Tupo kidogo hapa. Mimi naomba soda. Naomba Pepsi. Utumie kinywaji kaka?
Hapana kaka.
Eh?
Hapana, hapana.
Tumia kinywaji kaka. Tuwe tunaongea kwa vitu vinashuka.
Hapana kaka.
Mbona kama unakuwa na wasiwasi? Bwana mtazamaji, huyu ndio brother ambaye nilikuwa namsubiri. Hii hapa unaweza ukashika mkononi itakuwa poa, au sio?
Ah.
Kama kama.
Kama kaka.
Uliniambia tutakuwa watatu na tupo wawili.
Ah, shemeji nitampigia atakuja.
Au ni mpenzi wako sasa?
Ah, mpenzi wangu hayupo. Yaani nitakayempigia ni shemeji yangu.
Ah, sawa. Ah, basi mpigie, hamna noma. Mtazamaji, nikupe story kwa ufupi. Brother wetu hapa bwana amepigwa tukio, tena tukio kubwa. Inaonekana mpenzi wake ana mahusiano na mubaba au sponsor, na jamaa ameligundua hilo. Kwa hiyo yupo kwenye uchunguzi, alafu tufanye masuala yetu yale. Masuala gani? Tulia hapo hapo. Mimi naitwa Ivan Oneseven. Itakuwa ipo mbali au nawe ulimwambia kama aje?
Ah, hayuko mbali.
Ah, sawa. Ah, soda yangu tayari. Asante mama, Mungu akubariki. Tulia hapo hapo mtazamaji. Picha linaanza kama alinogi vile. Huko mbele kuna tisha. Labda tu brother ayumbishe yumbishe, maana yeye anaogopa. Yuko mbali au?
Hayuko mbali, hayuko mbali.
Mpigie basi.
Hapa simu yangu imeisha dakika ndo namtumia message hapa.
Tunamsubiri yeye tu hapa. Una dakika? Piga yangu ina dakika. Tajia namba yake.
07 16.
Shemeji yako si ndio? Umempanga kwamba anakuja huku, usije akaanza hapa kaanza vurumai tena. Mambo sijui mara mnanirekodi.
Nimempanga.
Halo.
Ongea naye sasa.
Eh, hello Shem.
Mambo Shem.
Poa, uko wapi? Mbona ufiki?
Nakuja Shem, ndo nataka niingie hapa maana ndo nimeshuka hapa.
Ah, ingia basi utaona nimekaa kwa hapa mlangoni.
Haya, sawa.
Shem. Hapana.
Ah, sasa mbona unataka kukimbia tena?
Njoo. Sasa kwenda wapi vipi?
Ah.
Bwana mimi kaka namjua.
Sasa
Unanijua?
Shem, pia mambo ya challenge mimi hapana.
Ah, sio challenge. Kwani ukiniona tu mimi sehemu ndo kwamba kuna challenge hapa? Ah, dada yangu. Ah.
Shem. Basi.
Sikia, sikia. Ah. Sikia, hapa tupo, yani sio kwamba kila mimi nilipo ni challenge jamani, sio hivyo. Yaani dada ameniona tu anataka kukimbia kaka. Vipi tena? Basi ngoja nikae kwa hapa, kaa kwa hapa hivi kaka. Yaani dada ukiniona maana ndo unanikimbia. Mimi nimekuwa shetani.
Hapana kwa kweli.
Kwa ajili gani?
Mambo ya challenge mimi hapana.
Wewe umejuaje kama mimi nafanya challenge?
Hapana, mimi nakujua na yaani unagombanishaga watu afu mimi.
Sasa tulia, wewe hujaja kugombanishwa hapa. Au uongo kaka?
Hamna, hujaja kugombanishwa.
Wewe hujaja kugombanishwa hapa. Hebu tulia. Ushatuliza moli? Eh?
Sawa, haina shida.
Sawa kaka, nipe story. Eh?
Bana rafiki yako bana. Mimi simuelewi kabisa.
Unamwambia huyu sasa.
Yani
Eh. Rafiki yake anaitwa nani?
naitwa Vero.
Velo.
Na kwa simuelewi kabisa. Yani kuanzia tumeanza mahusiano tuko vizuri. Lakini hapa katikati Ameanza kuwa anapokea sana simu. Simuelewi, weekend analalamika. Oh, mimi anakaa tu nyumbani simtoi out. Ameanza utaratibu wa kwenda kwao, siku hizi anaenda kwa dada yake sana Mabibo.
Huyu Vero unaishi naye?
Mimi naishi naye kabisa Kinyamwezi, nyumba moja, pika pakua kaka.
Nyumba moja. Endelea tu kaka.
Ndio sasa juzi Juzi hivi akaniaga tena, akaniambia anaenda kwa sister yake Mabibo.
Pita tu dada, pita tu, hamna shida.
Hajarudi, yani tunavyoongea aliondoka, hajarudi.
Juzi ambayo ni Ijumaa.
Ijumaa. Akarudi Jumatatu asubuhi, akachukua vitu vyake, akaniambia tu nimekuja kubadilisha nguo, kaondoka. Simuelewi, nimejaribu kufuatilia fuatilia simu yake kwenye app za usafirishaji hizi, kuna mahali sana anaendaga na request sana mtaa wa Machungwa Damu.
Mtaa?
Machungwa Damu.
Machungwa Damu iko wapi? Mbona sijaisikia?
Ipo Sinza hiyo kaka.
Machungwa Damu ipo Sinza.
Sinza.
Yaani uliingia hadi kwenye app yake anayotumia kufanyia safari.
Nitafanyaje sasa kaka, ndo mapenzi.
Hiyo akili ilitoka wapi kaka?
Ndugu wangu acha. Nampenda sana mwanamke wangu.
Kwa baada ya kuingia ukakutaja.
Nakuta na request sana hiyo Machungwa Damu yani kwenye safari zake hamna, yani kwenye safari 10 zote za Machungwa Damu kaka.
Usikute anaenda mara mbili tu unaanza kusema anaenda sana.
Na yeye anasema anaenda Mabibo kweli.
Huyu ndo shoga yake.
Shemeji nisaidie mwenzako, leo kwangu kesho kwako.
Ndio haya mambo, lakini sikia shemeji nikwambie. Mimi rafiki yangu namjua vizuri sana. Yaani mara nyingi anaondoka huwa anaenda Mabibo na mimi huwa sometimes namsindikiza. Kwa unavyosema anaenda sehemu ambayo sio, mimi nakuwa sielewi kwa kweli.
Sasa huko Mabibo inakuaga kwa nani? Mabibo ndo kwao?
Hapana, waga anaenda kwa sister yake, kuna issue anaendaga kumsaidia.
Issue gani?
Anasuka suka, kwa sometimes anaendaga kumsaidia saluni pale. Hayo mambo mengine mimi sijui kwa kweli.
Mpenzi wako anajua kusuka.
Kusuka najua.
Kwa hiyo na dada yake huko Mabibo ana saluni au?
Saluni ipo.
Akawa anataka kutafuta riziki siku za weekend.
Yaani kila weekend anaenda.
Ni sawa anaenda Mabibo, lakini mbona location zake zinasoma sana mitaa ya Sinza shemeji?
Sasa shem kwenye kusema kwamba zinasoma mitaa Sinza, hapo unajua mtu anaweza aka request Sinza lakini akabadilisha akaenda sehemu nyingine. Sometimes anaweza akawa ame request labda akaenda kumsuka mteja huko. Mimi nachojua ni hivyo.
Pia anafanyaga movement za kwenda kuwasuka wateja sehemu mbalimbali.
Yeah, waga naenda kuwasuka na nampelekaga sometimes.
Umesema tangu juzi ameondoka, hajarudi.
Kuanzia juzi ameondoka hajarudi.
Wewe ukiwasiliana naye anasema yuko Mabibo.
Anasema yupo Mabibo.
Kwa hiyo unathibitisha kweli yupo Mabibo.
Na uhakika, na nimeongea naye sio muda.
Kwa hiyo tukienda Mabibo tunamkuta.
Tukienda Mabibo tunamkuta.
Nionyesha kwanza call uliongea nayo hiyo. Nimuone jina lake. Bana mtazamaji, issue ipo kwamba mshikaji ana mpenzi wake ambaye anaishi naye. Umeona? Lakini sasa yule mpenzi wake ana safari sana kila weekend, kuna sehemu anaendaga. Hiyo sehemu jamaa anasema amechunguza ipo Sinza, lakini dada waga anasema anaenda Mabibo kwa dada yake ambako wanafanya shughuli za ususi. Kwa hiyo tupo hapa kwenye kutafuta ukweli na suluhu, kwa sababu jamaa kwa alivyonicheki akaniambia anaamini huyu unaitwa?
Naitwa Prini.
Anaamini Pini anajua kila kitu. Kwa hiyo sisi hapa tupo kwenye kumuomba msaada Prini atusaidie tujue ukweli. Ni kweli anaendaga Mabibo au anaendaga kwenye ile location ya Sinza ambayo inaitwa
Machungwa Damu.
Machungwa Damu.
Okay, ni huyu hapa nimetoka kuongea naye hata dakika 4 hazijapita.
Kweli bwana dada inaonyesha alikuwa ameongea naye. Kwa hiyo una nini cha kumwambia jamaa hapa ambaye yeye ana wasiwasi labda kuna vitu anafanyiwa sio?
Yaani cha muhimu shemeji tu nikwambie kuwa na amani. Mimi najua unampenda na yeye pia anakupenda. Afu hayo mambo ya kuanza kufikiria sio anafanya ujinga nini. Sasa ya kwa unaweza ukajipa stress, lakini yeye ndio hivyo anatafuta hela, anarudisha sometimes hauna, yeye analeta. Kwa tu kuwa na amani.
Hamna, siwezi kuwa na amani. Yaani ingekuwa locations zinasoma sehemu tofauti tofauti, labda Sinza, Mwenge, labda Mabibo huko, sehemu tofauti tofauti, ningekuwa sina mashaka. Lakini sehemu moja moja, sehemu moja kweli kila siku.
Shem, niamini mimi.
Kama kuna kitu najua nisaidie.
Sikia sasa hapa, ngoja tufanye kitu kimoja Pini. Ulisema na screenshot za hiyo app ambayo alikuwa anaitumia kwenye kufanya usajili. Yaani tu kwenye kufanya usafiri sio usajili. Siwezi itaja hiyo app ndugu zangu kwa sababu mimi siufanyi nao kazi wala sina mkataba nao. Nioneshe hizo nani hizo screenshot kaka. Nijiridhishe alafu nikuambie cha kufanya. Dada usiwe mpole, usiwe na wasiwasi, kuwa mpole, si ndio? Wala hatujui, tupo hapa kwa ajili ya kufanya challenge, tuko hapa kwa ajili ya kujenga, kumsaidia ndugu yetu, au sio?
Sawa, haina shida.
Sawa.
Shoga yako alitoka ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 1. Alienda Machungwa Damu Street. Ulikuwa unajua hii safari?
Ndiyo, nilimsindikiza.
Kwenye hii safari ya tarehe 1. Ambako ndo alienda kumsuka mteja umesema.
Alienda kumsuka mteja, ndio.
Sawa, akaja akaondoka hapa. Kuna pia kuna mwezi wa 7, mwezi wa 7 hii za nyuma hii location mbona huwa inatembelewa sana. Sawa, mwezi wa 7 pia tarehe 29.
Niliongea naye tu kwenye simu. Kona na uhakika alienda.
Umesikia kaka? Hii location inasoma location ya hoteli kaka. Hii ni hoteli, ni hoteli iko chini.
Hii location ya hoteli. Kuna hoteli nani Sinza kweli inaitwa Machungwa Damu Street.
Yaani huu Machungwa Dam City ni mtaa, kuna hiyo hoteli iko hapo.
Inaitwaje?
Kama sikosei jina silijui.
Jina ndo ulijui. Jina ulijui.
Jina sijui ila hoteli.
Ni kweli hiyo hoteli unajua?
Hapana, shemi hoteli siijui.
Kabisa. Toka ndani ya moyo wako.
Yaani toka ndani ya moyo wangu, mimi siwezi nikaongea uongo.
Bwana mtazamaji, hizi screenshot brother ame screenshot kwenye app katika simu ya mpenzi wake, alafu akajitumia, ambayo inaonyesha safari mbalimbali anazozifanya. Inaitwa history, si ndio kaka?
History. Request history.
Shika kaka. Sasa Plini, au jamaa unamuogopa tumtoe kidogo?
Hapana, simuogopi.
Labda atoke atupishe mimi na wewe tuongee.
Da.
Sikia kaka. Wewe kaka simama, nisubiri kwa nje pale. Samahani lakini shika hapa Plini. Tunaongea mimi na wewe kibingwa, si ndio?
Sawa.
Sikia dada yangu, unajua mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza sana. Sijui umenipata?
Ndio.
Na yule jamaa pale ni mtu ambaye inaonyesha anaumia sana kwenye hili swala. Nadhani ushawahi kusikia watu mbalimbali wakiwa wamejifanya vitu vya ajabu kama kujiua, sijui umenipata, kwa sababu ya mapenzi. Kwa mapenzi ni kitu ambacho kina nguvu sana. Kwa hiyo nakuomba kama kuna uwezekano we sema tu ukweli. Ukisema ukweli hamna shida, afu jua unakuwa kama unamsaidia. Au una tatizo naye yule jamaa, labda mkubali.
Hapana, sina tatizo naye sema, lakini unajua kwenye mahusiano hutaki kuwa mshauri, like naweza nikaharibu mapenzi ya watu.
Hapo hapo hapo. Huku yani sikia, hiyo weekend shoga yako anaendaga Machungwa Damu Street huko anaposema yule jamaa Sinza, au anaendaga Mabibo?
Sasa naweza nikakwambia afu pia ukanigombanisha, juu yule shemeji yangu, ile rafiki yangu, kwa yani
Kwa hiyo unaona jao.
jau yani.
Basi tuweke hizi mic pembeni, mimi alafu tu nani. Cameraman kata video. Kata video, tuweke mic pembeni. Na pale video imestopishwa. Wewe niambie tu ukweli. Mimi ukiniambia ukweli hamna shida yoyote. Nitakachofanya mimi yule jamaa nitamlainisha. Umeona? Lengo hapa ni kusaidia kuendeleza mapenzi kati ya rafiki yako na yule jamaa. Sijui umenipata? Huku Machungwa Damu Street huwaga niko nani au hapa kwa shoga yako waga nani?
Sasa ngoja tu nikwambie ukweli.